Wa wanawake wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri Maina ni miongoni mwa watu kadhaa waliojeruhiwa baada ya machafuko kuzuka alipokuwa anakagua mradi wa kisima cha maji kilichoharibiwa Ijumaa iliyopita. Kwa sasa anauguza majeraha katika hospitali ya Nairobi, huku muungano wa wabunge wa wanawake wakitarajiwa kutoa taarifa mwendo wa saa 7:30 hii leo kwenye makao ya bunge. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kuna vurugu zimetokea hapa. Kuna watu ambao walikuwa wametumwa na county government wakuje wapige kina mama na walemavu ambao wametoka community ya Makinduini ambao walikuwa wamekuja kuitisha haki yao ya maji. Na niseme ya kwamba ni makosa sana ikiwa ya kwamba eti hapa Kirinyaga County kila wakati watu wanataka kufanya siasa, na sisi tulifika hapa asubuhi mapema, watu wa Makinduini wakaja hapa asubuhi na mapema ili wahakikishe ya kwamba wanatetea haki zao za kupata maji.
Tumewekelewa na chief officer wa Waiguru wa maji ati tulienda Mkandoine Kanyakine ward ati tukafungua maji. Mimi sana ati nilifungua maji. Maji ambayo umefungia watu mwaka moja na nusu. Maji ambayo unataka kulipisha hiyo community na ni community water project ambayo inafaa kuwa free kwa sababu tulitenga na pesa yetu ya county na sisi tunalipa ushuru. Wewe umesema ati itafungwa, lakini sisi tunasema ukwambia hata mtupeleke wapi? Sisi tuko tayari na tutatetea watu wetu wa Kanyakine na Kirinyaga mzima bila uoga.
Yangu tu ni kusema ni kile kitendo ambacho kilitendeka siku ya Friday. Sisi kama wakaaji wa Mkanduini, hiyo kitendo haikutufurahisha, na kwa sababu sisi kama wana project, kama mimi ni official, hiyo jambo tulikemea sana, kwa sababu tuliona viongozi wakikuja na kuamrisha vijana wabomoe borehole. Hiyo jambo haikuwa mzuri.
Pale wakakuja wakaharibu mradi ambayo imetengenezwa na gavana wetu Anne Mumbi Waiguru. Na sasa hiyo kitendo ndio tunakuja kuikomesha juu kama wakaaji wa Kirinyaga tunasema haitawezekana tena kuendelea namna hiyo kuharibu zile project zimetengenezwa na serikali juu ni sisi zinafaidi.